Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Jebra, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo lipo chini ya video hii limeweza kuandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kulibonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Sport Extra, gazeti la Nipashe, pasipo kusahau gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Machinga, lipo gazeti la Habari Leo, pamoja na gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Raia Mwema, pasipo kusahau gazeti la Zanzibar Leo. Moja kwa moja tuanze dukuzi huo leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari picha hapo ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club Sawadogo, na habari hii inasema Sawadogo afunguka Onyango azidi kukomaa Simba. Sawadogo afunguka mazito huku Onyango azidi kukomaa Simba, taka kuweza kuondoka na kuweza kutuma barua ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkude aingia anga za Sure Boy, Mkude aingia anga za Sure Boy. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele, na habari hii inasema kwani anatakaje, kwani Mayele anatakaje eti ahadi ya mshahara mpaka sasa hivi ahidiwa mshahara mkubwa, lakini pia apewa ofa nono kuweza kubakia na kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Chelsea na United zapigana vikumbo kwa Martinez, lakini pia Rashford achafua hali ya hewa huko England na transfer zone mambo yanazidi kuwa magumu huko katika ardhi ya England. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Sport Extra. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika, kocha mpya na habari hii inasema baada ya kuweza kumtangaza kocha mkuu mpya ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, kigogo Yanga fichua siri, ataja vifaa vinavyoshuka ndani ya Jangwani. Lakini pia ishu ya Mayele ipo hivi, aomba kuweza kuondoka, lakini pia viongozi wampa ofa nono ya kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Sport Extra ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Beki Kitasa azuiliwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, huku Simba yampa Mkude heshima yake. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Sport Extra ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bangara Juma Ngoma nzito Yanga Afrika, kikao kizito chafanyika da kuweza kuwabakisha ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kuna kwa ukurasa 7 ukurasa 9 wa gazeti la Sport Extra ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Winga Mgana aingia rada za Simba Sport Club na Azam FC yaanza balaa lake la shusha kiungo mgenda ndani ya kikosi cha Azam FC. Katika ukurasa 7 gazeti la Sport Extra ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileka kando gazeti la Sport Extra, sasa tuweze kuziangazia gazeti hili la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inasema kocha wa Yanga Sport Club apangua ratiba maandalizi, aomba kusogeza mbele tarehe ya kambi, lakini pia awataka wachezaji kuweza kupata wasaidizi wake, lakini pia ataka wachezaji kuweza kuwasili mapema ndani ya kikosi cha Yanga Afrika ili kuweza kuanza maandalizi ya pre-season. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Simba tunamwaga mkude Simba Day. Simba wasema wanamwaga mkude katika siku ya Simba Day, huku Man United ya mtesa Mount. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele, lakini pia katika upande wa pili huku kuna habari picha ikimuonesha Joash Onyango, na habari hii inasema kigogo Yanga afichua siri ya kuweza kusalia kwa Mayele ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia Onyango kuendelea kuichezea Simba Sport Club katika msimu wa mwaka 2023-24. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Harmonize atoa kolabo sio picha na Rotino. Harmonize tunataka kolabo sio picha na Rotimi. Diamond atoa povu kwa wasanii wa hapa nyumbani Tanzania. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika kocha mpya wa kikosi cha Yanga Afrika aanza na Mayele, huku akimtaka Mayele aweze kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Atumiwa video lakini pia atumiwa magoli ambayo ameweza kufunga Mayele katika msimu wa mwaka 2023-24. Rekodi za kafu zamfikia kocha mpya wa kikosi cha Yanga Afrika. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Azam FC wafanya baraa waanza usajili huku wakimshusha mchezaji toka kikosi cha Raja Casablanca. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha Hamisi Tambwe pamoja na mchezaji wa Singida Big Stars, na habari hii inasema dirisha la usajili ligi kuu Tanzania bara lafunguliwa rasmi, huku ni Mtibwa na Geita Gold fainali ya vijana 2023-24 under 20. Lakini pia Lusajo apewa mkataba mpya ndani ya kikosi cha Azam FC. Mo aingilia kati usajili wa Rasta wa Kameruni. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari katika mchezo ambao ulichezwa hapo jana katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, ambako Kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele na baadhi ya wachezaji wengine, na habari hii inasema usajili mambo hadharani, usajili mambo hadharani. TFF wafungua dirisha kubwa la usajili mwaka 2023-24. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi akabidhiwa faili la Mkude Yanga Sport Club. Gamondi akabidhiwa faili la Mkude ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Twiga Stars sasa kukubaliana na Botswana Olympic. Twiga Stars kukubaliana na Botswana Olympic Blues, ajipa wadhifa mpya ndani ya kikosi ambacho anachezea leo hii. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema majengo mapya ya Chadema, mjengo mpya wa Chadema wagharimu kiasi cha shilingi bilioni 2 kuweza kukamilika. Waahidi kuweza kuendeleza siasa, lakini pia kuweza kuikosoa serikali na kuipongeza pale ambapo inafanya vizuri. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mwanamke utekelezaji sera 4 za Rais Samia. Lakini pia kuna habari picha ambayo inasema nyuma ya pazia mbio za wajawazito, Jokate anena. IGP Wambura wataka kuweza kupangua safari za usiku. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Machinga warejea kimya kimya, Chalamila awaonye kuweza kuondoka kunako barabara hizo ambazo wameweza kurejea kuweza kuhakikisha kwamba jiji linakuwa salama. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi nasema Putin aingia ubaridi hicho ambacho kinaendelea huko nchini Urusi, na dereva Yudom mbaroni kwa kuweza kutuhumiwa kumuingiza tindikali mama mtoto. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga. Kuna habari picha hapa ikionyesha DP World, lakini pia kuna habari picha ikionyesha bandari ya Dar es Salaam, na habari hii inasema DP World italeta mapinduzi bandarini. DP World italeta mapinduzi bandarini, wanachangamsha. Lakini pia kuhusu makubaliano baina ya Tanzania na Dubai, wale ambao wanaweza kupinga wanazuia maendeleo, lakini pia hatuwezi na wala hatuwataki kuweza kuzungumzia kuhusu manufaa ya uwekezaji ambao utafanyika na DP World baada ya kuweza kuzungumza mikataba ambayo bado haijaweza kusainiwa. Baada ya mkataba wa makubaliano itakuwepo mikataba ya uweza kutekeleza yale yote ambayo yameweza kusainiwa katika mikataba hiyo. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya mnyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani. Gazeti la Machinga la sauti ya mnyonge linaandika NHIF kusajili wanachama 77. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika RC Chalamila atoa siku 7 waliotekeleza vibanda Mwenge, huku Profesa Mude awataka walimu kuhamasisha masomo ya sayansi, na maximum wa Rais ateta na balozi wa Tanzania nchini Uturuki. Katika ukurasa 5 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikisema mama adai mwanawe auliwa na polisi wawili. Polisi wadaiwa kutoa rambirambi ya shilingi 200,000 Ili kuweza kulipia jenezi gharama za mochwari. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika kumekucha miradi mipya mabasi yaendao haraka. Kumekucha miradi mipya ya mabasi yaendao ya haraka. Sera mitaala mipya ya elimu. JK ataka ubora wa wahitimu ili waweze kumulikwa. Watumishi wabainika kuweza kuchomoa nyaraka za kuuza ardhi kinyemera. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha wa Yanga apangua ratiba ya maandalizi katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi ya magunia mkaa, viatu chakavu lakini pia vilitumika katika kuweza kuchoma mwili mke aliyeuawa. Bosi auawa kisa shilingi 800,000 za mauzo ya nguruwe. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na balozi baadhi ya taasisi hapa nyumbani Tanzania, na habari inasema mpango ataka balozi ziweze kuzingatia Tanzania, awataka kuweza kufuta nyayo na maono ya Rais Samia katika kuipaisha Tanzania kimataifa, akutana na balozi wa Tanzania nchini Uturuki. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika waumini wa dini waitaka serikali kuweza kutoa elimu zaidi uwekezaji wa bandari. NHIF yatangaza neema kwa wananchi Sabasaba. Profesa Mode ataka teknolojia uhandisi wa sayansi kuhamasisha mashuleni. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango akiwa na balozi wa Uturuki, na habari hii inasema Philip Mpango ataka mabalozi kuweza kuitangaza vyema Tanzania, awataka kufuata nyayo za mama Rais Samia, lakini pia akutana na balozi wa Tanzania nchini Uturuki. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bilioni 507 za sainiwa da kuweza kupanua mwendo kasi, ni awamu ya 4 ambayo inapeleka barabara mpaka Tegeta, madaraja 4 kupanuliwa itakavyo, likiwemo la Salenda. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wa Tanzania milioni 8.3 wajiunga ushirika. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Msako wa bamba tani 25 za dawa zisizo ambazo zimeweza kuisha muda wake. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Madereva wa safari za usiku kuthibitishwa. Tabora ya shukuru serikali kuweza kuwapa ruksa hiyo. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika mhasibu da adaiwa kuweza kugushi bilioni 8.9 huku kampuni yatengeneza kuni mbadala. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo mwanga jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo mpaka kufikia hapa, ni kukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali naomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo Umekwisha kutupa. Kwa lugha rahisi, mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi naweza kusema huu ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbusha, endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mahali hapa, lakini pia endelea kupata taarifa zetu zote ambazo zinajiri kunako mitandao yote ya kijamii tukitumia jina la Sanga TV, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok tunatumia jina la Sanga TV. Huko nako utapata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa siasa, burudani, michezo, pasipo kusahau elimu na ulimwengu wa uchumi pamoja na biashara. Masaa 24 tunakuletea taarifa, habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako nyanja hizo. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Wewe mtazamaji, lakini pia mwanafamilia wa Sanga TV, endelea kusubscribe, endelea kushare na kuweza kubonyeza alama ya kengele ambayo inapatikana chini ya video hii ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kupata taarifa lakini pia habari njema kutoka kunako uongozi wa Dar es Salaam Young Africa. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.